Klabu ya soka ya Simba imeweza kuja na utaratibu ambao pia Yanga wanao. Utaratibu huo ambao Yanga ameuanzisha unaitwa kibegi cha maokoto. Yanga ameweza kuja na utaratibu huo wa kumgawia mchezaji fedha ambazo mashabiki wao kama wao natoa fedha mifukoni mwao na kuweza kumgawia mchezaji wao kwa kumpa heshima ya kuitumikia timu yao, kulingana na mchezo ambao wanaochagua na mchezaji wao ambaye wanamchagua. Mfano, katika mechi ambazo zimepita kulikuwa kuna kibegi cha Aucho ambacho Aucho aliweza kujikusanyia kitita kirefu cha fedha ambacho weza kukipata katika siku hiyo ya kibegi cha Aucho. Aucho alipata fedha nyingi sana. Pia katika siku hiyo hiyo ambapo Yanga walishinda goli 6-1, mchezaji aliyewafunga Yanga goli moja pia na yeye alichangiwa fedha kulingana na wao walivyoamua mashabiki, kulingana na lile goli ambalo Yanga walifungwa. Mashabiki wao kwa kupenda kwao waliweza kumgawia fedha mchezaji huyo kwa kuwafunga Yanga goli moja. Pia Simba wameweza kuja na utaratibu huo huo ambao Yanga wameuanzisha wa kumgawia mchezaji wao fedha. Umeanza leo kwa mchezaji Ladack Chasambi ambaye alijifunga katika mchezo uliopita, katika mchezo wa Simba alivyocheza na Fountain Gate, mechi iliyopigwa huko Manyara. Pia leo Simba imeweza kufanya jambo hilo, tukio maalum kwa mchezaji Ladack Chasambi ambaye leo amekuwa mgeni rasmi wa mechi ambayo Simba wameweza kucheza na Tanzania Prisons na kuweza kushinda goli 3-0. Chasambi ameweza kutupia goli moja na Simba wameweza kumkusanyia maokoto ya kutosha. Mtoto huyo ameweza kudondoka na maokoto ya kutosha. Je, utaratibu huu wa kuigana kwa Simba na Yanga, je, ni utaratibu mzuri? Na pia je, Simba si wabunifu kwa kila wanachokianzisha Yanga, Simba wanakiiga?